Naam, bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah amwiradhi, qal, amesema Abi Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani za Allah zimshukie. Man kadhaba alayya mutaamida, mwenye kunizushia uongo mimi mtume wenu Muhammad kwa makusudi, mwenye kuzungumza uongo akaegemeza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa makusudi, falyatabawa maq'adahu minan nar, basi mtu huyo ajiandalie makazi yake kuwa ni motoni, ajiandalie mtu huyo kuwa mafikio yake ni katika moto wa Jahannam. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Ahbaba Rasulillah, ni mazingatio yaliyokuwa makubwa yaliyoje yaliyo bora tunayopata katika hadithi hii ya kwamba tujiepushe na kuzungumza uongo kisha tukauegemeza uongo ule kwa mtume. Tujiepushe na kumzushia mtume uongo, kwani mafikio yake ni mabaya, ni katika moto wa Jahannam, na Allah atuepushie katika mafikio ya namna hiyo na tuweze kupata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Ahsantum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.